Karibu katika ushuhuda wa vyumba 351 vya kuzimu. Na sasa tupo katika sehemu ya 24. Kumbuka, huu ni ushuhuda wa kweli wa kwake Aston Adam Mbaya wa Kongo, aliyepelekwa na Bwana Yesu katika vyumba 351 vya kuzimu pamoja na mbinguni. Mwandaaji na msimuliaji katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza ukawasiliana nami kupitia Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote unazipata katika chaneli yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Promover, Promova TV. Karibu. Nilikuwa na Bwana kwenye maono ya zaidi ya kaburi, na Bwana akasema, mwisho wa vitu vyote umedhamiriwa ndani yangu. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 28 inasema, basi vitu vyote vikiisha kutiwa chini yake, ndipo mwana mwenyewe naye atatishwa chini yake yeye aliyemuitishia vitu vyote, ili kwamba Mungu awe yote katika wote. Mwisho wa kunukuu. Kisha akazungumza juu ya siku za Nuhu. Watu katika siku za Nuhu walikuwa wamefanya dhambi mbele za Mungu, lakini dhambi za watu katika siku za Nuhu siyo mbaya zaidi ikilinganishwa na dhambi iliyofanywa katika kizazi chetu. Tunaposoma Biblia imeandikwa katika Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5 hadi wa 6, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagaili kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Biblia inazungumza juu ya akili za wanadamu, mambo ya ndani ya watu, mawazo ya wanadamu ambayo yalilenga uovu. Ninaweza kusema kuwa Bwana aliharibu ulimwengu wa Nuhu kwa sababu kila mwelekeo wa mawazo ya mioyo yao ulikuwa mwovu. Kila siku mawazo ya wanadamu yalikuwa yakielekezwa kwa mabaya na uovu, na kwa sababu ya mawazo mabaya, Bwana aliuharibu ulimwengu wa kwanza. Hata kama hawakufanya kitendo cha dhambi, kila wakati walikuwa wakifikiria mawazo mabaya. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, mauaji, uzinzi, uasherati, wizi, ushuhuda wa uongo na kashfa. Hizi ndizo zinazomtia mtu unajisi. Soma Mathayo sura ya 15 mstari wa 19 hadi 20. Uovu katika watu ulikuwa umesababisha Mungu kuharibu ulimwengu wa Nuhu. Na kwa kuwa sisi ni wa kizazi kipotovu zaidi kuliko ulimwengu wa Nuhu, sisi ni kizazi ambacho ghadhabu ya Mungu itagonga. Ni injili gani tunayopaswa kuhubiri kwa kizazi hiki? Ni injili ya hukumu. Lazima tuonye kanisa kuwa macho sana, kwa vile kurudi kwa Bwana kumekaribia. Ishara za kinabii zinatimizwa. Hii ni dalili kwamba huu ni wakati wa kaburi. Lazima tuwe macho. Mpendwa wangu, baada ya kushughulika na magereza ya wale waliotoa ahadi na wakashindwa kutimiza, sasa tutazungumzia juu ya chumba kingine cha kuzimu, chumba cha watu wanaozidishia katika vitu na huduma. Kwa Kiswahili chepesi tunasema kwamba chumba cha watu wanaopiga ganji kwenye vitu pamoja na huduma, yaani watu wale ambao wanatoza kiwango cha zaidi ya kinachotakiwa ili kujipatia faida kwenye vitu pamoja na huduma, wakiuza vitu kwa watu kwa bei ambazo ni za juu ya thamani ya vitu na huduma.
Hii ni juu ya watu ambao walipandisha bei ya vitu kupita kiasi kwa ajili ya kupata zaidi ya vile ulivyotakiwa. Mithali sura ya 20 mstari wa 10 inasema, vipimo mbalimbali na pishi mbalimbali, vyote viwili ni chukizo kwa Bwana. Mwisho wa kunukuu. Tulikuwa kuzimu, mahali pa mateso ambayo niliogopa, ambapo roho zilizopotea zilifungwa milele katika selo zao. Mateso ya watu hawa hayaelezeki. Nilikuwa nikisafiri na Bwana aliposema, lazima tuhamie katika handaki hili la kutisha. Kisha tukaanza kuelekea juu ya miale ya moto. Bwana alikuwa akiongea juu ya mateso yanayopitia roho zilizolaaniwa. Kulikuwa na mayowe ya kutobolewa yakitokea pande zote, na nilianza kuzoea haya mayowe na mateso. Bwana akasema, je, unajua kwamba kuzidisha bei za vitu na huduma kunaweza kusababisha mtu kuanguka kuzimu? Lakini hii haikuniingia vizuri kichwani mwangu. Tunapohamia mahali hapa ambapo mapepo walihamia kwa sura ya vivuli, nikaona kuwa hakuna kitu kizuri kuzimu. Ni makao mabaya kwa watu ambao huanguka hapo. Kilicho muhimu kwetu ni kufika kwa Bwana na kuzipata roho zetu zilizosalia. Bwana aliniambia, ninatumia hukumu yangu miongoni mwa wanadamu, na nitazingatia matendo yako yote, na hukumu yangu ni kali kwa watu wanaonikataa. Lakini ikiwa utanikubali, nitakusaidia wakati wa safari yako, na nitakaa duniani wakati unasafiri kuelekea nchi ya ahadi. Tulikuwa tukisogea kwenye handaki hili lenye giza, na nikaona kibao cha alama kinafanana na vile vibao vya alama za barabarani. Tulipofika karibu na kibao hiki cha maandishi, nikaona pameandikwa vyumba vya walioongeza bei kwa ajili ya faida ya udanganyifu. Nilishangaa kugundua kwamba watu wengine walianguka kuzimu eti kwa sababu ya bei ya udanganyifu ya vitu. Nikamwambia Bwana, je, watu wanaanguka kuzimu kwa sababu tu wamezidisha bei? Bwana alisema, enyi watu, mnapokataa neno langu, maagizo na amri yangu, hukumu yangu itawaangukia. Habakuki 2:9 inasema, ole wake yeye ambaye hupata faida mbaya kwa nyumba yake. Tulipofika mbele ya kibao hiki cha maandishi, niliona shimo chini ya kibao hiki. Nilijua kuwa hapa ndipo mahali pa kuingia katika chumba hiki cha kuzimu. Kufumba na kufumbua, tuliingia ndani ya shimo hili, na nikaanza kuona onesho la kutisha la roho zilizolaaniwa zikiteswa vibaya. Katika sehemu hii ya kuzimu, niliona roho za watu zisizo na idadi ambazo zilirundikwa chini. Walikuwa roho zisizohesabika kutoka pembe nne za dunia. Wote walijuta dhambi zao na wakamsihi Bwana waokoe. Mateso haya hayakuvumilika, kwani niliona mapepo yanatesa roho hizi ambazo zilirundikwa chini. Watu hawa kuzimu walikuwa wakiomba maji. Kushuhudia tukio hili la kutisha, nilianza kulia. Nami nikamwona Bwana akitokwa na machozi. Alisema, hili siyo kosa langu. Nilimwaga damu yangu msalabani kwa ajili ya watu hawa. Ikiwa watu wangu ambao nimelipa gharama hii juu ya msalaba wataanguka mahali hapa, siyo kosa langu. Katika sehemu hii ya kuzimu niliona vitu vingi sana, na vitu hivi vilikuwa vinadai haki dhidi ya roho hizi. Sio mbali sana na mahali tulipokuwa tumesimama, kulikuwa na mlima ulioteketea, ambapo juu yake niliona wamesimama pepo wawili wakubwa. Mapepo hawa walikuwa warefu takribani mita 16.
Pepo hawa wawili waliendelea kuziambia hizi roho zilizolaaniwa, furahini, furahini, huu ndio ufalume wenu wa milele na milele. Niliona kwamba mojawapo wa mapepo alikuwa ameshika roho mkononi mwake. Nilisikia roho hii ikimwambia huyu pepo, nisamehe, nilitubu dhambi zangu. Lakini pepo huyu hakusikiliza, na nafsi hii ilisema, ole wangu roho yangu, ni nini kilichonikamata? Kwa sababu tu ya vitu hivi visivyo na maana nimehukumiwa milele kuwa mahali hapa. Niligundua kuwa mtu huyu alikuwa mweusi kama makaa ya mawe, kwani alikuwa amechomwa na moto na mifupa yake ilivunjika, na alikuwa na mashimo mwili mzima kana kwamba alikuwa ametobolewa. Yule pepo akamwambia huyu bwana, ulikuwa humwonei huruma baba yako. Ulikuwa ukimdanganya kila wakati juu ya bei ya vitu ili kupata pesa ya ziada. Tunapaswa kukufanya nini ikiwa sio kukutesa? Mtu huyo alimsihi huyo pepo, alimwambia, ninakubali kwamba nimetenda dhambi, lakini nimedanganya juu ya bei hiyo kwa sababu ya wazazi wangu. Walishindwa kuelewa kuwa nilikuwa mtu mzima tayari na nilikuwa na mahitaji. Walishindwa kugundua kuwa nilikuwa na mahitaji na walishindwa kukidhi mahitaji yangu. Kila wakati nilipomwomba baba yangu na mama yangu pesa, walikuwa wakinipuuza, wakinipa kiwango kidogo. Sikuwa na chaguo zaidi ya kuzidisha kiwango cha ada ya shule na daftari zilizohitajika chuo kikuu. Ni kwa njia hii ndiyo niliweza kutosheleza mahitaji yangu. Yule pepo mkubwa alimwambia, je, haijaandikwa katika kitabu cha Mungu wako kwamba usiseme uongo? Kwa kuwa umewadanganya wazazi wako, hatuna chochote cha kukufanya isipokuwa kukutesa, kwani wazazi wako hawakuweza kufanya hivyo. Tumejitolea kwa ajili ya kazi hii. Mashetani hawa walimtupa mtu huyu mahali palipojaa miba, na alitobolewa na miba hii. Yule mtu akasema, ole wangu roho yangu, ni nini kilichosababisha mimi kudanganya? Ninahukumiwa kwa sababu ya vitu vidogo. Nimepoteza roho yangu milele. Mithali 21:6 inasema, kupata akiba ya mali kwa ulimi wa uongo ni moshi upeperushwao, ni kutafuta mauti. Nikamwambia Bwana, alifanya nini? Bwana akasema, umesikia ukiri wake. Wazazi wake hawakutimiza wajibu wao. Alikuwa na mahitaji mengi maishani, lakini hakujua ni wapi atapata pesa. Alikuwa akiwadanganya wazazi wake kuwa na kitu. Kwa makusudi alizidisha kiwango cha ada ya masomo ili kukidhi mahitaji yake. Hii ndiyo aina ya dhambi iliyompeleka mahali hapa. Wanafunzi wote walihitajika katika chuo kikuu kununua mtaala unaogharimu $10, lakini aliwaambia wazazi wake kuwa mtaala huo unagharimu $15 ili kujipatia $5. Muda mfupi baada ya tukio hili aliugua na akafa. Bwana alisema, hakuna bei kwa ajili ya nafsi yako. Kwa hivyo rekebisha njia zako na ujilinde dhidi ya kutenda maovu. Marko sura ya 8 mstari wa 37 inasema, au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Mpendwa wangu, nilikuwa nikifikiria kwamba hizi ganji ambazo tulikuwa tukifanya kwa wazazi wetu ili kupata faida kutoka kwao hazikuwa mbaya sana, walakini roho zisizohesabika zilirundikwa mahali hapa kwa ajili ya dhambi hii. Kisha Bwana akanipeleka mlimani. Tulipoinuka juu ya mlima huu, niliona kwamba kulikuwa na mashimo 1000 ambayo yalikuwa yakitapika moto wa lava uliomwagika kutoka kwa volikano.
Bwana akasema, lazima nikupeleke kuzuru roho zilizofungwa katika mashimo haya ya moto. Nikasema, Bwana, ni nini hatima ya roho hizi zinazoteswa hapa? Bwana akasema, wamekwisha chelewa, kwa maana roho inapoanguka kuzimu hakuna wokovu zaidi kwa ajili yake, isipokuwa hasira ya Mungu ndiyo inayomfaa. Ni sikukuu ya ghadhabu iliyotengwa kwa ajili ya wenye dhambi wote ambao waliikanyaga neema yangu. Haraka tulihamia kwenye shimo la moto ambapo niliona roho ambayo ilikuwa ikijitahidi kutoka. Aliendelea kupiga kelele, ni nani yuko hapo anikomboe? Lakini hakukuwa na msaada wowote uliokuja kwake. Alijua kwamba alikuwa amekwisha chelewa. Alikuwa ni mifupa, na mifupa yake ilifunikwa na funza. Niliona pesa nyingi kwenye shimo lake, na pesa hizi zilidai haki ya Mungu. Aliendelea kusema kwa pesa hizi ambazo zilikuwa zikimshtaki, acha kunitesa, nitarudisha pesa ninayodaiwa kwa mmiliki. Niko tayari kukurudisha kwa mmiliki wako. Nimeteswa vya kutosha. Nimetumia miaka mingi hapa kwa haya mambo madogo niliyofanya. Bwana akaniambia, dhambi inatosha kwa ajili ya kuadhibiwa. Yeyote anayetenda dhambi ana shimo lake ambalo amewekewa mahali hapa. Wakati mwanaume huyu aliposikia sauti ya Bwana, aliinua macho yake na waligonganisha macho na Bwana. Mwanaume huyu akasema, Bwana, nisamehe na unitoe hapa. Niko tayari kurudisha pesa hizi kwa wamiliki wao. Naahidi nitaenda ulimwenguni kote kuwaambia watu waache kutenda kwa njia hii. Nitainjilisha katika vituo vya mabasi na katika maeneo ya usafirishaji wa umma. Niko tayari kufuata njia yako na kukutumikia sasa. Bwana alisema, ulikuwa na nafasi nyingi za kubadilisha njia yako. Niliwainua watumishi wangu kukuonya kabla ya kuchelewa, lakini sasa umekwisha chelewa sana. Hata nimetuma rafiki yako akukemee. Hata mke wako alikuwa akikwambia kuwa kile unachofanya kilikuwa kibaya. Umeshindwa kusikiliza sauti ya mke wako ambaye alikuwa akizungumza na wewe kwa niaba yangu. Leo mwanangu, siwezi kukufanyia chochote. Umechelewa sana. Ghadhabu imekuangukia. Lakini mtu huyu aliendelea kumwomba Bwana. Alisema, Bwana, nihurumie roho yangu na unipe neema. Nataka kurudi duniani kwa sekunde 30 tu na kutubu. Siwezi kukaa hapa tena. Bwana alisema. Mtu huyu alikuwa mfanyakazi katika kampuni. Bosi wake alimpenda sana. Kila wakati kampuni ilipokuwa ikinunua bidhaa, bosi alikuwa akimtumia. Alitakiwa kuangalia bei za maagizo yote. Halafu alipaswa kuwasilisha jumla ya bei na kiasi kwa kampuni hiyo ambayo ilitakiwa kumpatia pesa zote. Lakini kila wakati alipopaswa kufanya jumla ya gharama za bidhaa ambazo alitakiwa anunue, alikuwa akiongeza kiasi cha ziada kwa faida yake mwenyewe. Wakati kitu kinagharimu $100, angeliandika $150. Kama gharama ni $50, angeliandika $80. Alifanya hivyo kwa ajili ya kujinufaisha kutoka kwenye kampuni. Wakati wowote mtu huyu aliporudi nyumbani na pesa nyingi, alikuwa akimwambia mkewe, "Mpenzi, hii ndiyo pesa niliyopata baada ya kuzidisha gharama ya bidhaa ambazo kampuni ilikuwa inunue." Kwa kuwa mkewe alikuwa Mkristo, alikuwa akimpinga mumewe kujifaidisha na kampuni hiyo, na alikuwa akimpinga akimwambia, "Mshahara wako unatosha katika nyumba hii. Huna haja ya kutaja bei ya bidhaa kwa uongo ili upate faida isiyo ya haki kutoka kwenye kampuni." Lakini aliendelea kumwambia mkewe, Nina majukumu mengi na mambo mengi ya kufanya. Sina chaguo. Alipata faida kutokana na fursa hii na alifurahia maisha. Baadaye aliugua na akafa. Ndiyo maana mapepo ya kuzimu yaliteka roho yake na kumleta hapa. Laiti angelitii sauti ya mkewe. Mithali 16:8 inasema, afadhali mali kidogo pamoja na haki kuliko mapato mengi pamoja na udhalimu. Wakati Bwana alikuwa akisimulia hadithi yake, aliendelea kusema, Bwana nitoe hapa. Lakini Bwana aliendelea kusema, umechelewa. Hukumu imekwisha kuangukia. Wakati wa kumaliza mahesabu umewadia. Kisha tukaendelea kwenye shimo lingine ambapo moto ulikuwa ukimteketeza mtu. Moto huu ulikuwa ukipanda kutoka chini hadi juu ya shimo ukimchoma. Niliona kwamba alikuwa mifupa inayowaka. Bwana akamwambia, ulikuwa ukimdanganya mtumishi wa Mungu na ukaiba pesa takatifu kuzitumia kwa ajili ya faida yako mwenyewe. Laiti ungalisikia onyo la mtumishi wangu, usingekuwa hapa. Lakini ndivyo ulivyoishia. Akasema, Bwana, siyo kosa langu. Mchungaji wangu ndiye aliyenipa jukumu la kushughulikia vifaa vya kanisa. Mimi ndiye niliyekuwa nikinunua vyombo vyote. Lakini mchungaji huyo alikuwa mbinafsi. Hakuwahi kufikiria kuwa nina mahitaji. Alikuwa anapata pesa nyingi kanisani, lakini tulikuwa tukimtumikia bure. Wakati alikuwa na ziada ya kutosha, alitupuuza. Ndio sababu nilikuwa nikizidisha bei za vyombo vya kanisa kujikusanyia pesa. Nisamehe Bwana, naijua dhambi yangu. Kwa kuwa nilitaka kujua zaidi, nikamwambia Bwana, amefanya nini? Bwana alisema, wakati alikuwa hai, mchungaji wake alimwamini, na wakati mchungaji wake aliposafiri nje ya nchi, ndiye alikuwa akishika pesa za kanisa, na matumizi yote ya kanisa yalikuwa mikononi mwake. Siku moja mhubiri alikuja kutoka Ulaya kuhubiri katika kanisa lao. Mchungaji alipomtuma kununua vyombo na kipaza sauti kwa wageni kutoka Ulaya, alizidisha bei ya kipaza sauti. Na mchungaji alimwamini na akatoa yote aliyoomba kununua kila kitu. Na alipochukua pesa hizi, alinunua vyombo na kubakiza pesa za ziada kwake. Nilimimina hasira yangu juu yake. Aliugua na akafa. Ezekieli 22:13 inasema, basi tazama, nimeipiga kofi hiyo faida uliyopata kwa njia isiyo haki, na hiyo damu yako iliyokuwa kati yako. Wapendwa wangu, nilimtazama mtu huyu na nikafikiria juu yangu mwenyewe, ni mara ngapi nilitumwa kununua vitu na nikadanganya juu ya bei. Mtu huyu alifikiri alikuwa akimdanganya mchungaji wake, lakini alikuwa anamdanganya Bwana. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 3 inasema, Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuuza kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Katika mahali hapa tuliona mtu aliyechomwa moto. Alisema, Bwana, nilitumia pesa za umma. Nilidhani si kitu kwa kuwa ilikuwa mali ya umma. Bwana akasema, ulikuwa mfanyakazi wa serikali na ulikuwa na mshahara wako ambao ulikutosha. Nikasema, amefanya nini kuanguka hapa? Bwana alisema, alikuwa akifanya kazi katika kampuni ya umma nchini Kongo. Alikuwa akisimamia ununuzi wa vifaa vya kampuni. Walakini kila wakati alikuwa akinunua vifaa vya hali ya chini kwa kampuni ambavyo havidumu, badala ya kutumia pesa kununua vifaa vya hali ya juu. Alifanya hivi ili ajikusanyie pesa za ziada iliyobaki.
Alitumia miaka 15 katika biashara hiyo. Alidhani alikuwa akiiba kutoka kwenye kampuni ya serikali na kwamba haikuwa kitu. Alikosea. Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 6 mstari wa 10 inasema, kwa maana kupenda fedha ni shina la kila aina ya maovu. Ni kwa njia ya tamaa hii kwamba wengine wamepotoka mbali na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Leo tutaishia hapo. Tafadhali usikose mwendelezo. Katika mwendelezo tutakuwa na sehemu ya pili ya ushuhuda huu kuhusu wale wanaozidisha bei katika bidhaa na huduma, yani wale wanaokula ganji. Tutaangazia katika sehemu ya pili. Bado tutaendelea kuangazia kwenye chumba hiki cha wale wanaokula ganji. Kumbuka, huu ni ushuhuda wa kweli wa kwake Aston Adam Mbaya wa Kongo, aliyeonyeshwa na Bwana Yesu vyumba 351 vya kuzimu, hali kadhalika mbinguni. Nami msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza kunipata kupitia Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini kumbuka kwamba mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote zinapatikana katika channel yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV, Promover, Promova TV. Lakini pia Promover TV tunapatikana Facebook, Instagram, Twitter kwa jina hilo hilo la Promover TV. Na tafadhali unapotupata YouTube, hakikisha unabonyeza neno subscribe ili uweze kupata shuhuda zote pindi tutakapoweka. Lakini pia unapopata ushuhuda wowote kutoka kwetu, hakikisha unausambaza kwa watu wengine wengi kadri uwezavyo. Hakika utabarikiwa. Lakini kama una maswali yatokanayo na ushuhuda huu, maoni ama mapendekezo, tafadhali wasiliana nasi. Kama pia unahitaji msaada wa kiroho, tafadhali tuwasiliane. Lakini kama umependa kazi zetu, tafadhali tuwezeshe. Changia sadaka yako ili utuwezeshe kuandaa vipindi vingine vingi vya ushuhuda. Tumia namba hizi ili kuwasiliana nasi ama kutuchangia. Namba ni 0784 074 462 au 0766 29 43 35. Kiunganishi yani country code ni kujumulisha 255, yani plus 255 Tanzania.